Ila huyu bosi alio anazingua. Yaani mpaka sasa hivi inaonekana sasa hatujapata hela viti 200 na amepiga change. Kwa nini hataki kutupa pesa yetu? Huyu bosi sio poa. Unasemaje kaunduka? Wewe kaunduka? Oya.
Ah.
Vipi ndugu yangu?
Wewe umesema utakula wali? Mimi bwana, mimi nitakula ugali leo, siwezi kula wali tena.
Unawaza nini ndugu yangu?
Ndugu yangu, yaani siku mbili na mawazo sana. Kikubwa ninachowaza ni kuhusu swala ndugu yangu. Unajua natamani sana nimpeleke Dar. Sawa, lakini sasa kutokana na pesa yenyewe hakuna, na kama hivyo bosi anazingua na yeye, yani kuna vitu sielewi mwanangu. Yaani kwa muda nakaa muda mwingi nawaza sana.
Au wewe kuna mtu unampenda na unashindwa kuniambia?
Hapana. Hivi wewe nikuulize kitu. Wewe unakumbuka nishawahi kukuambia kwamba mimi na mapenzi ni vitu viwili tofauti kwa sasa. Kwa sababu mimi sina pesa. Sawa? Laiti wakati ambao nitakuwa na pesa. Hawa wanawake wapo tu. Unajua wanawake wanahitaji pesa. Wanahitaji matunzo. Yaani ukishawapa pesa, ukiwapa matunzo, basi wanatulia. Lakini kama hutawapa matunzo, basi hawezi kutulia kwenye maisha yako yote. Yaani wao watakuwa ni watu wa kuhangaika tu, leo kuna huyu, leo kuna huyu. Kwa hiyo mimi nimetulia tuli.
Mimi najua huwezi kuniambia kwa sababu unayempenda ni dada yangu. Ndio, ulijua sijui. Mimi najua kila kitu.
Hapa hakuna bwana.
Yaani hata ile siku mnazungumza pale nyumbani, mimi niliwasikia, wala sikulala, nilikuwa macho.
Hakuna.
Cha kushauri, kama unampenda mpende. Leta barua, leta mahari, mimi nile pesa zangu. Wewe unataka kunibania rafiki yangu. Kwanza hapo ndugu ndo tazidi mara mbili. Yaani urafiki wetu utakuwa sasa kwenye hivyo yani.
Umeweza kunisurprise sana. Yaani katika siku ambazo umenisurprise basi ni leo. Gaza.
Na